Ndo anakuunganisha. Labda ni kuunganishaje unganisheje, yani kukuunganisha ni kwamba unaenda unaandikisha jina au unafanya nini mpaka unakuwa umejiunga?
Huyo rafiki yangu mimi alivyonichukua na gari lake, alivyonipeleka, kanipeleka mpaka nyumbani kwake. Nilivyofika nyumbani kwake sasa ndio alivyonielekeza kwamba kuna hicho chama unabidi uingie. Sasa mimi sikujua, nikabidi tumekaa pale ndani. Tulivyokaa, nilivyoshtukia, nilivyokaa, nilivyoshtuka, kanichuka, tulivyoshtuka yeye tukazunguka. Nimezunguka kwake nyumba yake. Nilivyozunguka nikalikuta niko kwenye msitu mkubwa. Nilivyo hapo hapo kwenye nyumba yake nyuma.
Hapo hapo kwenye nyumba yake. Na nyumba yake ipo mjini au ipo kijijini?
Hiyo nyumba ipo mjini.
Lakini ghafla tena ukaona ni msitu.
Lakini ghafla najikuta niko msituni.
Ndio.
Ndio niliposhangaa. Nilivyokwenda kule msituni sana, nafika pale msituni nakuta watu wa ajabu. Nakuta watu wamevaa nguo, sare zao wamevaa zina misalaba na zina maandishi mekundu, misalaba mekundu. Sasa nikaanza kustajabu, naangalia naona huyo nilikuwepo nyumbani kwake. Mbona najikuta ghafla nipo msituni hapa na hapa msituni naona watu wenye ambao siwaelewi elewi. Wengine wanacheza, wengine sijui wanaimba, wengine wanafanya. Sasa nikaa nashtuka.
Ni hapo hapo kwenye msitu au labda kuna nyumba?
Pale sasa palikuwa kwanza hapo kwa msituni. Baadaye ghafla tulivyofika pale na wale watu sasa tulivyoona ghafla sasa tukaingia kwenye jumba. Sasa
Ina maana wewe ulikuwa hujui hata kwamba unatembeaje kuingia kwenye hilo jumba?
mimi nilikuwa sijui kwa kweli.
Okay.
Nilikuwa sijui.
Ndio.
Yaani vitu vya kunishangaza kwa sababu nilikuwa kama najikuta yani kama ni naogelea najikuta nimeibukia mahali fulani.
Okay.
Sasa ndio hivyo nilivyokuwa. Sasa nilikuwa sijui na nimefika fikaje pale.
Ndio.
Tulivyofika pale basi najikuta niko kwenye jumba lile. Jumba lile nalo pia linashangaza vile vile. Kuna vitu vya almasi, ya dhahabu zipo mle ndani. Watu matajiri, mabosi wengine, wani watu wakubwa wakubwa tu. Wengine
Kuna watu ambao uliwaona unawajua.
na watu wengine nilikuwa nawajua, sasa siwezi nikawataja.
Lakini unawajua kabisa.
Lakini nawajua kabisa na ni wakubwa, ni wengine wa serikalini, wengine wa wapi sijui, lakini ni watu wakubwa hasa.
Okay.
Lakini siwezi nikataja na majina yao.
Tunasikiaga kuna mpaka wasanii.
Hata wasanii wengi tu walikuwepo, wengi siwezi nikawataja, lakini wengi walikuwepo, wengi nilikuwa na nawajua na majina yao pia nawajua, lakini siwezi nikasema kwa sababu hiyo ni siri.
Na unawajua. Ndio.
Siwezi nikataja, lakini nilipofika pale na staajabu nikaambiwa kwanza nilipofika pale mimi kwanza nikaona kama nimefungwa kitambaa chekundu kwenye macho yangu, giza. Nikaona sijaelewa. Nilivyofunga macho nikamekabidhiwa kitu mkononi. Kitu kile nilichokabidhiwa mkononi nilivyokishika hivi nikaona kama kitu kama ncha, kama ni kisu, kama sijui ni panga lile, nimelishika mkononi. Haya, kama nimekaa. Na nilivyoshikishwa lile panga, kama ni panga, kama ni kisu, nikaambiwa haya, fanya kata hapa. Nikaambia nikate wapi? Hapa. Sasa sioni. Nikaambia nakata wapi? We kata tu hapa. We inua tu panga lako, kata tu hapa chini hapa. Haya, kweli kama pale chini kama sijui kulikuwa kuna mtu, sijui kulikuwa kuna nani, sikuelewa. Mimi nilishika lile panga kweli nikaliinua nikakata. Nilivyokata hivi, haya kama wale nikasikia kama watu wanafurahi, wanapiga vigelegele. Sikujua wanashangilia, sikuelewa ni nini, nasikia tu sauti za watu wanashangilia.
Wanashangilia.
Baadaye wakaniambia haya, sawa, tayari inuka. Nani, simu nani, wakanifungua kisa kitambaa. Nilipofungua kitambaa naangalia sioni mtu. Sasa kuna nini hapa? Nikawa sasa ninastaajabu. Wananiambia haya sasa hapa. Sasa hapa sawa. Hapa sasa kazi ishakamilisha. Nikamwambia kazi gani tena? Akaniambia si nimekwambia umeshaingia kwenye nanili, kwenye chama.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yetu tulikuwa tunataka sasa hapa ishakamilika. Haya, unaweza taa sasa ukaoa ukanani ukavaa nguo zako ukarudi. Manake nilivyoenda pale pia na nguo zangu ni kama nimelibadilivuliwa. Nilijikuta nimevaa mavazi ambao walikuwa wamevaa wao.
Watu wa humo ndani wakoje?
Wamenivalisha.
Kuna watu wanasemaga sijui kuna uvaaji, kuna nini, naona sasa.
Ndio wanavaa nguo, kuna nguo wanazovaa, mavazi yao wanavaa mavazi mekundu, nguo na rangi nyekundu.
Ndio.
Wanajifunga vitambaa vyekundu, wengine wanavaa rangi nyeusi.
Lakini ni rangi inayotamba sana ni nyekundu. Niliona kama rangi kama hiyo.
Na wale watu wanasemaga kuna watu wa macho sijui ya pembe tatu, jicho la tatu, sijui inakuwaje hilo jicho?
Sasa hapo mimi mwenzangu nilishangaa.
Ndio.
Nikaona kweli kuna macho wengine wamevaa pete. Sasa pete zile zina kama masanamu ya nani, yametengenezwa kama yani zina picha kabisa kama masanamu fulani hivi, jicho kama sijui jicho la pembe tatu hivi.
Okay.
Sasa mimi sasa kama mimi linakuwa katikati ya paji la uso.
Jicho hilo linakuwa wapi la pembe tatu? Katikati ya usoni maana yake. Ndio.
Sasa mpaka nikashangaa nikasema, he, mbona sielewi? Naona watu wamevaa mapete, wengine wamevaa macheni, lakini ya macheni yao walioyavaa yale lazima yanachata ile, yana picha ile. Sasa wakaniambia ile nini? Hata wakaniambia hii ni nembo yao. Nikaambia hii ndio nembo ya kujitambulisha kwamba uko katika kile chama. Lakini hakuna anaojua. Tunaojua sisi ni wanachama, sisi wote wanachama ndio tunaojua kwamba hii ndio nembo yetu. Kwa mtu wa kawaida hawezi kujua.
Okay. Lakini mbona sisi tunaonaga watu wanasema wanatuchorea, mtu anakuonyesha bana, hii ndo yenyewe, ndo hii ndo Freemason yenyewe, alafu na sasa
Sasa ndio hapo katika hadithi sasa inaonekana kuna watu wengine wanatoa zile siri. Sasa yule anaokuja kutoa kama ile siri ndio inakuwa sasa watu wa kawaida mnakuwa mnajua.
okay. Watu wanajua, okay.
Kuna wengine wanakiuka zile miko, anakuwa sana kama amevunja miko.
Okay.
Anaona kama mambo yale kasa yashamchosha, anaanza kutoa siri. Na anapokuja kutoa siri ndio anajikuta sasa katika anarudi tena katika hali ile ambaye alikuwa naye mwanzo. Kwa sababu tayari kashavunja ile miko tayari.
Sawa sawa, tuendelee sasa. Ulitoka hapo safari yako.
Nilitoka pale. Nilipotoka pale wakaniambia haya rudi nyumbani. Kaambia kwanza nilirudi, walinirudisha, mimi sikujua.
We mwenyewe peke yako.
Nilijikuta tena nilirudi, niko nyumbani kwangu kule kwa kawaida. Mpaka nilishangaa, niambie mbona tulikuwa kule, mbona najikuta tena nimeshafika huko, sikujaje tena? Wakaniambia utakachokuwa unakiona wala usishangae.
Ndio.
Wewe na kuwa kawaida, tukua na amani, yani usishangae utakachokuwa unakiona sasa, kuwa na amani kwa sababu tayari wewe ushaingia kwenye kile chama tayari. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinajitokeza mbele yako usishangae. Kweli nilivyorudi nyumbani mimi sikushangaa, nikajikuta niko nyumbani ndani ya nyumba. Na mimi nikaangalia, lakini nikasema mbona nilikuwa mahali fulani lakini niko hapa. Lakini sikushangaa kutokana nilikuwa nishaambiwa. Nikanyama, nikaendelea sana maisha yangu. Nikaanza kufanya biashara zangu zile zile ndogo ndogo nilizokuwa nafanya.
Ndogo ndogo zile unasema za supu, mara sijui umeuza wali.
Mara sijui mama ntilie, sijui mama nini. Lakini naona napata wateja, naona napata na hela zinakuja tu zenyewe, hela watu wanajaa, wanajazana. Mpaka watu wengine wanaanza kunishangaa, wanasema wewe mbona wenzetu na hela? Mbona wanapata hela biashara hizi ndogo ndogo, mbona wateja wanakuwa wengi namna hiyo? Lakini sasa mimi siwezi nikawaambia. Naambia mbona ni kawaida tu. Wananiambia.